Watu wangu wa power, pesa zenu zote za mchango zimeenda kununulia kama gari. But hakuna shida, mtu anajiita msanii na amelaunch ngoma mbili. Tata Esi, nyinyi wakora. Hebu angalia this particular post. So Karangu Muraya today posted this. I'm a good listening husband. I had to upgrade from a Demio to a big machine for Trizah mamake Muraya. Just imagine amenunua Nissan. Oh my God. Oh my God. Hey. Pesa iko na raha. Sasa, is it a coincidence? Karangu amenunulia bibi yake gari sahi, alafu Esi amenunua gari yake sahi. Two different models. Esi amenunua Mazda CX-5, red in color, red wine, naye mamake Muraya amenunuliwa this particular metallic grey Nissan X-Trail. It's a quite a very big car. Zote ni gari kubwa. Na bei ya hii gari, hii Nissan X-Trail, it's ranging from 2.5 to 2.7, lakini nasikia walimekiwa deal wakainunua at 2 million Kenya shillings. Ile ingine ya SA the same price wakainunua at 2.1 million Kenya shillings. Niko na receipts hapa. So ukifanya hesabu yako hizo ni 4 million. Out of the 10 million yenye ilichangwa, ondoa 1 million yenye ililipwa mabloggers, tunakuja in hesabu inaingia 5 million. Ondoa tena ile do ya kuorganize, tuko 6 million, so 4 million iko wapi? Wadau, this is it. My good name is Anthony Jenga and this is Eve Media Kenya. Naambia siku zote hapa ndipo kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Watu wangu hapa, mnakumbukanga ile time ambayo Trizah alisema, Baba Muraya, mimi natumianga gari gani? Sasa saa hii ameandika pale on the comment section, Babake Muraya, thank you so much, Genete Tahiti. Alafu Karangu hapo ameandika, ona sasa swali yako nimeijibu vizuri, eh? And feeling like gentleman. How comes hizi situation zote zimeweza kuchange? Ati zikachange. Leo mimi nilikuwa na kutusi, nikasema you are a bad father, nikakuanika pale online, nikasema mambo mengi mabaya kukuhusu. But all of a sudden, after launching 2 songs na kujiita msanii, hizo ngoma hujai zitunga, hizo ngoma ni za AC. AC anasema hizo ngoma si zake. Ukapelekwa studio, ukaonyeshwa jinsi ambavyo utaimba, akakwambia do le mi. Alafu watu wangu hapa, you know what? Have you heard about those particular photos trending on Telegram za Essy Wawiri? So wadau, here is a quick information. Nimeweza kuziangalia. I'm looking at those particular photo at Telegrams na mtu wangu ni kama ako Kinoi. Hanoi, China. Eh? You remember that? So Essy Wawiri ako Hanoi, China, pale Naivasha. Hanoi. Nataka ukuti hiyo jina Hanoi. Ha? Sasa hapo tunaona manjegi zake zikitembea tu hapo Instagram. Manjegi, alafu kuna jimwanaume tu hapo lina Essy Wawiri. Hey! I can't believe that hawa Wakurino wamekuwa wakituchezea hizi game for the whole. Kama anafanyiwa hivi live on air, live on a camera. Hizo photos ziko hapa. Unajua sasa shida ubaya yangu, hizi picha siwezi waekea Facebook, siwezi waekea TikTok, siwezi waekea Instagram, siwezi waekea YouTube. So my guys, what if hamtaki kuziona, mnataka kusikia ni hii ilikuwa ina happen? Because siwezi waambia ati muingie Telegram saa hii, but you know what? For those particular few people who have the access of this particular Telegram black sites, wameona hizo picha, wameona Essy Wawiri akifanyiwa Manjegi. Kwanza ziko sharp hivi. Kuna alafu anafanyia ile kitu kwa nipples. Hi, I'm sick of that. Na hao ndio watu mliaminia. Hey, you know what? Wameharibia watu wengi sana. Esi planned all this because alikuwa anataka kununuliwa gari mpya na apata hizo coins from TikTok. Najua amegain a lot from this particular whole situation, but is it really worthy of taking advantage of us? Maybe kuna mama fulani mahali hakulipa school fees, alisema wacha nirushia huyu mwanamke pesa ili atoke kwa kina doa, atoke kwa kina ng'ombe. Have you ever asked yourself the mzungu thing? Mbona after that particular event mzungu hakukuja? Ule mzungu alikuwa amepromise atapatia Trizah mamake Muraya chopa, ati ataland pale Blue Springs na chopa. Just imagine that. Na ujue kuhire a chopper, hiring a chopper in Nairobi, 1 hour it is 35,000. So 2 hours with a helicopter it is 70,000. Tuseme walikuwa wanatumia maximum of 2 hours, which is not yeah, it is impossible by the way. Kwani unapigishwa maraundi hadi wapi? Juu unajua kupiga raundi moja wazimu Nairobi na chopper helicopter it is 35,000 Kenya shillings. That is the lowest fees. Wadau, hamkuange na hizi information jamani, ama hamjaiona hii? Tuachane nazo. Maybe tungeongelea kitu kama SGR hapo mngeelewa. Rwege alikuwa anataka kuland na Rwege Ili atishie internet mzima. Nyinyi hamuoni omzunguzungu pale bulbuling? Si DJ Dibul aliona after kucheat sana, akaona wacha tu launch haka ili ka propaganda haka kaeze kukufa, wacha nipandishe mama kwa chopa atembee nayo Nairobi ni msurprise. Haiku make sense, hatukusaa walicheat na akaanikwa na bibi yake. My guys, kuna mambo mengi na happen sahi. Nani ameleak hizi nudes? Hizi nudes za AC nani ameleak? Na how comes AC is not even bothering about it? Do you know hizo nudes zimewekwa hapo ili kuchanganya watu akili? Because of late ukiangalia kumekuanga na nudes nyingi online. Kuanzia Mungai Eve, kuanzia Diana B, kuanzia Bahati, Talents Creative. Hizo nudes zinakuanga pale online, nashanganga. Nani huyu anakuanga busy? Nyinyi hamukuonanga hata ile ya majuzi ya this particular alikuanga former senator Millicent Omanga akimangwa kwa ya BNB. Hamukuonanga akipigwa hizo maback shots zingine wazimu wazimu. So when you come to think about these particular videos, somehow they can be edited somehow and others are real. Zingine zinakuanga za real cha ukweli, but zingine zinakuanga edited. But hii story ya hizi video kutokea ama hizi mapicha kutokea pale online, wanataka tusahau hizi nini walifanyia Wakenya. 10 million Kenya shillings zilitolewa kwa mifuko ya watu wakaona hivi. Sasa hii drama zimekuwa mingi. Hujaona hii drama ingine hapa ya Shokora, mnamuitanga Shokora wa Nairobi. Wacha niwaambie, kumechemka. Shokora wa Nairobi na Githaiga wanapigana. So, nataka tuanzie hapa. Nimeona this blogger by the name Martha Hinga Official ameandika hivi: we mũcũnũ ũyũ kanua mũnjore, we rĩu ũrabatara ũcokio rehab, ũrutwo ngamu mũtwe kana wĩkwo ta choku, ũngĩtuĩke mũndũ mũkakia biũ. Ũroria Shorĩ wa Spares na Githaiga kĩ mwaga cama ũyũ Taginya kahora. So it is not me who have said. So inaonekana, hey, oh my God, this is hot. Oh my, oh my. So Githaiga wamekuwa wakipigana na Shokora because Shokora want this particular opportunity kupaka jina ya Githaiga AC matope kabisa. Na si ati anawapaka matope bure, wamefanya makosa but Shokora wa Nairobi hakupatiwa kakitu. He participated in this particular whole saga but hajaipatiwa kitu. Do you know Shokora wa Nairobi alijuanga kuna kawizi inaendelea kati ya Esi na kuchangisha hizi pesa. But because watu wanaonanga huyu jamaa anakuanga fara, huanga ana act. Do you know, wakati unaona mtu ana behave in a certain manner, like he is not mature, story zake maybe saa zingine huanga hazi make sense, watu huanga anachorea story za kwake. So Shokora wa Nairobi alijuanga akina AC wanataka kuscam wa Kenya hizi pesa hizi za kuchanga tap tap, na wacha tumchangie tu ngoma mbili, msanii wa ngoma mbili akona ngoma mbili, hana ngoma mingi. Si ni msanii wa ngoma mbili, kwani ni msanii wa ngoma ngapi? For sure. Hebu niambie ni ngoma gani ingine ushaiona akiwa Hey, hadi mkachocha, hey, anaimba vizuri, she is talented. Hamuko mnajua hiyo ngoma inaproduciwa mara ya pili? Ni kama hamuko na hiyo information. So kuna mtu ameandika hapa kwa comment section, wadau, najua lazima tusome comments in one way or the other. Kuna mtu amesema Shokora wa Nairobi is one just Nyarari mall. Okay, I have understood this particular cap. So chenye Shokora wa Nairobi amekuwa akifanya, anatafutanga information na anapelekea Wanja. Saa hii ako under Wanja's payroll. Naona analipwa lipwa pesa kiasi yake. Aha. Hey. Watu wanapata pesa juu ya kwenda kutusiana. Wanja is quite a dirty politician. Nimekuwa nikiwaambia hivi kwa muda. Wanja Nyarari's vision ni kutafuta kiti 2027. I don't know if it is women rep or MP, but I definitely know her goal is to be at that particular parliament. Na ili ukuwe kwa parliament lazima utafute vitu mbili. Kiti ya senate haezi tafuta juu haezi pewa, hata haezi pata. Labda atafute kiti cha women rep which is quite competitive, ama atafute kiti cha MP. So what she is doing is the devil's work. Najua kazi yote ya wanasiasa inakuanga devil's work. Unaingia unapakapaka watu matope, unasafisha kwingine, kwingine unaacha hivyo, unapiganisha watu to get the relevance and to keep going. And you can definitely see this through her friends. So kuna mtu ambaye ana doubt Wanja Nyarari hatafuti kiti. Okay, nitakwambia hivi. If you are doubting this, just ask yourself. Unaonanga venye Karen Nyamu huanga anajipaka matope? Karen Nyamu si yule mwanasiasa wa kawaida. Anajipatana tu kwa mafi, hata kaa ni ya kondoo, ya mbuzi, yani mafi ya siasa. I have to put it that way. Maybe ulikuwa unakula hapo bacon alafu usikie hiyo jina unasikia umeudhika. I cannot eat this anymore. Unagonganisha chini macha. Tuache upuzi. But that's it. Karen Nyamu wanakuanga that particular type of a lady anajipakanga matope ya kisiasa, wacha tuweke hivyo. And despite kujipaka hiyo matope yote, Wanja has never despised this particular lady. Huanga wana move along, wanakuanga karibu. Huh? Hata kwa event ya Trizah, sijui kama mnakumbukanga. So kwa wale maybe hamkumbuki, wacha niwakumbushe kiasi. Wakati Karen Nyamu aliweza kupatiwa microphone aweze kuongea mambo mbili tatu pale, Aliweza kuinvolve siasa na akasema, "I'm open for a polygamous marriage." So he said that I openly support Trizah having a co-wife because hata yeye Karen Nyamu alikuwanga na co-wife, Alikuwanga kwa marriage ya Samidoh. Although people keep on saying that the situation was neutralized, but I don't think so. I don't think so. Mtu asiwahi kuja kuambia hivi Karen Nyamu aliachananga na nani na Samidoh. It cannot happen. Wakiwa na watoto, it cannot happen. They are still together. Alafu remember the first wife of Samidoh si bado wako US. So mambo yake anaendeleza huko iko poa. So lazima Samidoh atakuwa na kutu, anasikia kudinyana, and the only place ataenda kudinyana ni wapi? Si kwa Karen, senator. Huh? Just imagine dating a senator. Oh my God. Hey! But she is quite dramatic. So watu wangu wa power, Wanja anatafuta hiyo kiti. Na the only relevance anatumia, anajua the weapon right now it is social media. When I get people on social media, some of them to sympathize with my story, some of them to buy my side of the story, she is going to make it happen. But you know what? Wanasiasa saa zingine huwanga wanatubeba ufala. Wanaona kama tuta... Wanja knew what was going to happen in this particular situation. So ndio maana ametuma Shokora wa Nairobi kwenda kudhogodha Githaiga. Naye Githaiga akidhogodhwo anadhogadhoga dhobodhobo. That's the situation. Maybe you waited for a trace a different turn from it, but let me tell you this. These guys are so wise. They are so wise. Wanajua walisaidia Trizah na SC na Karangu kukono wa Kenya. Alafu, before hata tuendelee, have you subscribed? Let me ask you this particular question. Maybe inakaa unusual and I'm going to give you the answer. Hujiulizi Karangu ni aje anaweza ingia kwa matope, ajipake matope, ajipake matope, alafu akitoka hapo pahali ambapo alikuwa amejipaka matope, anatoka akiwa msafi kuliko pamba. Yaani anatoka hapo akiwa white, new, na ni mtu alikuwa kwa matope. Huwezi jiuliza who washed him. But Karangu used another trick. Emotional intelligence. Alijua tutaingia kwa hii situation, hatutakuwa marafiki, lakini tutatoka hapo kama marafiki. Je, ile situation itawaweka. Wakaingia mboka vizuri. So ndio naambia it was a well scripted show. Na ilikuwa inaproshua na bloggers. Wakiona kama Wakenya wanaenda kunotice something, lazima kutokee ka scandal. Scandal ya kwanza ilikuwa nini? Akaunti zinahakiwa za Trizah. Nani ana hack? Watu wanaanza kujiuliza. Phone recording zinaachiliwa za upuzi sana. Because I guess niliwaambia venye hizo recordings nani alirecord na mbona walikuwa wanaleta hizi mafituko zote. Ukiona mtu fulani ametajwa, jua in one way or the other she or he is involved. But in this particular situation, I think there is a lot of she than he. Because the he's that we are talking about, wenye wanajulikana openly ni Karangu wa Muraya, Githaiga, Shukura, and some particular technical guys. On the other hand, mikora ni wengi. Lakini wacha niwaambie hivi, SC si mchache venye mnadhanianga. Nyinyi, all of them keep on thinking that hey, SC is that particular lady who is God sent, but hey, SC is a devil. And when I tell you about this SC being a devil, you're gonna listen to this. Alright, goja. Wacha tu, kwani haichezi? What's wrong? What is not happening?
Kuja hapa Nikae nikikuja hapa nisiongee kwa live, nikaage huko singi live. Mimi ni TikToker and I was here before even those dramas. I'm a TikToker.
Hiyo audio iko na kelele nyingi kwa background. But nataka niwaambie hivi, sikiza hii video koja kiasi.
Nani aliitoa? Nani alirecord?
Okay, it happened Saturday. Ilianza hii mambo ilianza Friday. Friday tulikuwa mimi na Wanja na Trizah. Na kuna huyu demu anaitwa Wairimu alikuwa anatafuta Trizah.
Aha.
Nataka niwarudie tena msikize, nataka mkiwa mmetulia.
Nani aliitoa? Nani alirecord?
Okay, it happened Saturday.
Kumbuka huyo ni SC anaulizwa nani aliachilia zile recordings. Nataka niwaonyeshe kitu yenye hamjui, but first of all, listen to this particular audio.
Friday. Friday tulikuwa mimi na Wanja na Trizah. Na kuna huyu demu anaitwa Wairimu alikuwa anatafuta Trizah sana ati anampeleka job.
Aha.
Na wakati alimtafuta sana Friday nilikataa Trizah aende.
Yeah.
Wakati nilitoka Kameme nilikataa Trizah aende. Yaani
So Tata Ese ulikataa Trizah aende kwa nini na ukiwa nani in this particular situation? Kuna audio fulani ulisemanga wewe sio manager wa Trizah. So wewe ulikuwa unamkataza aende kama nani? Unaona? Kwenye tunadanganywa.
nilikuwa tunasikia tu roho yangu haitaki waende na huyo demu.
Yeah.
Saturday alimwamsha na simu saa 1 asubuhi anamwambia we enda, we kuja, we kuja, we kuja. Kaambia Trizah atumie driver mwingine mwenye tunatumianga wakati anataka kwenda pahali na mimi si yuko. Akasema huyo driver naye akasema hakuwa karibu.
Yeah.
Si akatumia akaenda tu na gari ya huyo demu. So yeye ako kwa gari na anapigiwa simu. Hajui huyu msichana, maybe it was a plan. Let me say it was a plan.
It was a plan, but plan for who? Wacha niwarudishe kidogo kiasi. Kuna time Trizah aliulizangwa na hiyo recording yenye iliachiliwa, nani mlikuwa mnaongea naye kwa simu? Do you know alisema nani? Alisema walikuwa wanaongea na Wairimu wa Muchiri kwa simu. So hamwezi kuwa mnaongea na mtu na simu na mko kwa gari moja. Hai make sense. Tata Esi ulidanganya, ulibeba watu wengi kama wajinga. And in that particular recording, naangalia hapa naona 5,000 people were watching, and this particular recording was taken on date 30 mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ni April 2025. So my guys, we are not so wrong about it. So unaona hapo chini watu wanasema ni yeye alimwambia aongee ama ni nani? Naona watu wanauliza quite a very good questions. Okay.
So wakati yeye anachukua simu maybe anaongea juu ya zile pressure ako nazo na event ni kesho, huyu dem na yeye akamtekea advantage wa Wairimu.
Mhm.
Ni yeye alimrecord akiwa kwa gari yake, because walikuwa tu wawili kwa hiyo gari. So mimi naona maybe kitu ilitokea hii video Trizah aweze kujicontrol as a brand.
Wairimu.
Maybe ilikuwa tu njia ya Mungu ya kumuonyesha.
Yeah.
Tata Esi, wewe ni mkora tu. Wewe ni mkora. Kamso anasema, naangalia hapa naona amesema wewe ndiye mwenye ulirecord. Aha. Akisema wewe anamaanisha AC. Okay, aha. Lucy Wamboi anamwambia ongea Kikuyu, wachana na lugha za watu thumbed. Okay, that's nice. Aha. Wenito Ola. Hiyo hata sielewi. Weni utwala gari take lirecord ugetwa. Hey! That Kikuyu is ngumu, hakuna Kikuyu nishaishindwa kusoma. But hiyo mwenye ameandika labda ni wazimu. You know? Pori Irungu ameandika no koroni utete gitamba yake wina kio wariema. Okay, by the way anafaa atoe hii turban. But Tata Ese ni mkora. You know why I keep on saying this? Is it a coincidence that Tata Ese anakuanga na answers za kila kitu? Eh? Akiulizwa nani alihack phone anakuanga wa kwanza kusema.
Hiyo simu ilihakiwa na ule mtu ambaye alikuwa ametumwa na Turban Guy. Mkikaakaa akiulizwa na nani amenyamba kwa mkutano, anasema ule mwenye amenyamba kwa hii mkutano ametumwa na Karangu. Okay, anaulizwa basi tuambie ni nani alikunywa maziwa ya mtoto. Okay, mwenye amekunywa maziwa ya mtoto ni brother ya Karangu. Yani Tata Esi unakuanga na a way ya kutupatia answers zenye zinatupima akili, but hazimakingi sense when you think about them. Kila kitu lazima ikuwe involved na Karangu, Karangu. Alafu funny thing, do you know Tata Esi aliulizwa kama anajua Wairimu? Alisema hata hajai muona. So my question is, na mbona aliwaonea kwa gari? Si walikuwa kwa gari na alisema hajaiona. Hamuoni hapo kaa tunabebwa ufala pia? It's alright. Endelea kutudanganya, ngoja tukuanike. Ndio hii ka recording ya kitambo.
We ndũĩ mũciĩ wakwa kũngĩra.
Hii recording nayo iliweza kurekodiwa date 15 February 2025. Ngoja tuisikize. We are going to detect something.
No nĩ ũrenda gwĩtua nĩ ũĩ mũciĩ wakwa kũngĩra. Wĩna mwana wa mũirĩtu, wĩna mwana wa mwanake. Mwanake waku nĩ agakinya ahikanie, mũirĩtu waku nĩ agakinya ahike. Niĩ thaa ici ũguo ugire nĩ sympathy ndĩretha. Niĩ njikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 13. Thaa ici ũguo tiguo ngũka gwetha sympathy. Ndagũtigĩra Ngai we. Na akorwo hoya Ngai ũrĩ muoyo we. Thiĩ na mbere ũguo thiĩte, Purity. Purity,
Is this particular lady mwenye alisemanga bwanake ni tajiri? Alisema mokonie thie mukame nguishi. Alisema musishindane na ndovu kunia kwa kuwa mtapasuka msamba. Na kwa hii hali alikuwa anaelezea bwanake jinsi ambavyo bwanake anajua kukunia. Okay, I don't know. Seriously, I don't know about that, but listen. Ati bwanake ndiyo ndovu. Hey. February story hii. Hey. Shaniqua Queen alisema hatuelewi, simje mtubaie haki kwa kina nani huku ulifi hey, shit.
thiĩ na mbere ũguo thiĩte.
Tigana nake, wacha kumpea hiyo nini.
Nĩ woneka nĩ ũĩ mũciĩ wakwa kũngĩra. Ndakwĩra kĩhiko-inĩ njikarĩte mĩaka 13.
Na ndio maana mkakuja na kaplan kazuri ka kukono wa Kenya using these particular emotional things. Wacha tuchake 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 hizi mapesa. My God, I feel bad that walitumia Wakenya vibaya because like what if someone comes out here with a genuine, akona shida genuine, anataka kusaidiwa genuinely. Do you know tunaweza kosa kumsaidia because we be like, hey, tunachangianga watu huku alafu wanakuja wanatutusi, alafu inakuwa walikuwa wamepanga ili kumake pesa. Because nowadays imekuwa kama mchezo, imekuwa mchezo wa Nairobi. Mchezo wa Nairobi. Someone dies ama someone is hospitalized, mnatengeneza kamchango mchango hivi. You know, you make a little bit cut of it, hiyo ingine mnaweka hapo. You know, nilisikianga mahali, hii ni story ambayo sina evidence, so siwezi sema ni nani. Nilisikianga kuna mtu alikuanga anafanya kazi ya kuhelp, anakuja kusaidia. But kazi yake ya kusaidia haikuwa ya kawaida. Each and every particular day lazima angeenda Facebook live akiwaonyesha venye huyu mtu anahitaji usaidizi. Ukienda pale anaweka phone number, mnasema mnaanza kutuma pesa. But mkishatoka pale ile live ikiisha, walikuwanga wamepangana mwenye huko. Wanaambianga tukienda mahali kuna shida tatizo, lazima mimi nipate kati yangu fulani, alafu hii zingine ziende kwa usaidizi wenu. And it happened kukakuwa na incidents fulani ya pastor fulani wa hapa town. Wadau, I know you will get your story haiko mbali na hii story tunapatiana, they are quite related, eh? Ni kama ma cousins na ma uncles, eh? In a family thing, it's a family thing, man. Hmm? It's a family thing. So, sorry to say this, that kuna pastor fulani alikuwanga mgonjwa sana, but akienda kupimwa hospitali hapatikanangi na ugonjwa. So kazi ilikuwanga kuchanga pesa, kuchanga pesa, kuchanga pesa, kuchanga tu pesa, hadi one particular moment sijui hiyo pastor akafanyiwa surgeries, I don't know, 40 something surgeries, haizimakingi sense. Ugonjwa ikakosa kupatikana, sijui akapatikana alikuwanga na cancer, sijui something to do with that. It's quite a crazy story. Sijawaambia majina hawa watu because I don't know how genuine that story is. But having learning of this particular situation here, alafu naangalia hiyo story, it is involving like one or two participants in one way or the other. Unaangalia hivyo unasema, ai, hii tuache tu. Unajua kitu hujui hujui. Kama huna info huwezi toka useme huu mtu alikuwa na fake ugonjwa, because that is a serious thing. But what I know, and I'm very 100% sure about it, is this particular story of Tata SC, Karangu, na Trizah conning Kenyans more than 10 million Kenya shillings. People changad money out of sympathy. Watu wakidhania we are helping someone genuinely, but coming out to learn that it was a game of Nairobi. Mchezo wa taoni ndivyo wanaita siku zote. Mtu anajifanya hapa sympathy, sympathy. But huyu dem alifanyiangwa damage. Ngoja msikize. Huyu dem alifanyiangwa damage. Na chekanga nikisikia
Nĩ njũĩ wĩ mũrumani mũno na no ũkũnuma nginya thutha ũyũ.
huyu dem alifanyiangwa damage, but venye huanga anaongea huanga inanijaza. Nasikianga tu kucheka. Anaitwa Wairimu wa Muchiri. Venye alikuwanga amekasirika anaongea hasira imemtoka. Nasikianga hiyo audio, nasikia kama ni comedy show. Na si ati ni juu nilikuwa na enjoy, ni venye alikuwa anaongea akiwa very serious na watu wenye anaambia hawako serious. Yani ana evolve, because Tata SA is joking about everything. Hata huanga anawakona kijoke. Anawaibianga tu akijoke tu. But Tata SA ni gangster. But Wairimu wa Muchiri is someone so innocent. Alikuja social media akidhania, hey, huku ni heaven, huku ni mahoya, hakuna mambo ingine. But I'm sorry Wairimu wa Muchiri, you are hurting my dear.
Nĩ ũkũnuma biũ, nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ njetereire. Njetereire ũũ tondũ mũtirendaga na irumi na ma scandals nĩgetha mũheo mawĩra. Nĩtiguo mũgĩkaga? Go on. Numa ũrĩa ũkwenda. I know that is what you're waiting for. Numa ũrĩa mũkwenda nĩgetha mũheo ma brand ambassador maingĩ biũ. Did you see me? Hmm? Mwesh, hata wewe you are one of my circle. Sinanga wengine unajua. Actually ni mimi mtu hata anaweza nitoanisha ni my sister. My sister can tell you, Betty Queen. She can tell you, me I hate these scandals. But kusema kweli, hati kuna watu wanasema sio
This is quite a crazy story. You know, a funny thing yenye naangalia hapa, naona watu kwa comment section ya Wairimu wa Muchiri. Watu walikuwa wanamjudge, wanamwambia tutigithie ngoma kurecord mtu si rahisi sana. But wacha niulize, kwani kurecord mtu ni vibaya? I don't think so. It's how you take. You know, kama Wairimu wa Muchiri angekuanga mjanja. Hey! Lakini venye kako innocent, haka kufanya. You know, kama kangekuwa gaidi, kangetokelezea kasema ni mimi nililipua hiyo kitu. And do you know how she could have gained from it? Because this was magical.
hiyo iko ya TikTok. Watu wakisema ati Trizah alilala kwangu mpaka nikampaka makeup.
Gũtirĩ live ĩngĩ ndĩreka. Niĩ kĩrĩa ngwendaga nĩ gũ clear the air, kuga Esi wa Wiri arie ma. Ma nĩ ĩtũraga, andũ a Ngai, ma nĩ ĩtũraga. Na nĩ mũĩ twatigana na Triza akuirwo nũ? Gwathire atĩa? Because that is it. Hebu jiulizeni hiyo.
Alibebwa na SA, si tunajua story. Hey, lakini Tata Esi unakuwa mkora kuongea utukuri. Unajua ni wewe ulirecord Trizah na unajua Wairimu wa Muchiri anajua hivyo, lakini juu hana ile evidence ya picha ama ya video kukuonyesha ni wewe ulimbeba na mkaenda hivyo. You are taking that into her advantage. You are taking advantage of her. Oh my God. What is this? Tata Ese, kama we ni mkora, tunakujua we ni mkora, we ni gangster, whatever you are. Saa hizi picha zako zina trend pale Telegram. We don't know if they are real or they are photoshopped. But one thing I know, Tata Ese loves attention. She loves drama because she thrives in those particular drama. Maybe right now you cannot see this, but I see it. Listen to this. Nataka usikie hapa. Goja, my guys.
Gwathire atĩa? Because that is it. Hebu jiulizeni hiyo.
Listen hapa.
Ma nĩ ĩtũraga. Na nĩ mũĩ twatigana na Triza akuirwo nũ?
Sikiza.
Gwathire atĩa? Because that is it. Hebu jiulizeni hiyo. Na harĩa ekire atĩa? Arekondeirwo. Because me, I don't see me driving and taking a phone and recording. Kaya tarora kũrĩ ũndũ ndĩreka, onake kaya hana atĩa?
Oh. Enyewe tu. Sasa, oh.
Kaya gĩkomeire matũ atĩa ũngĩkorwo ndangĩona nĩ ndĩramũigĩra thimũ hau? Ai. Yeah? Ah, my friend. My friend. Hey. Tata Esi, ndigũthũire. Na ona ũnumĩte ũguo wothe ndingĩgũthũra tondũ ona ingĩgũthũra gũtirĩ kũndũ ingĩgũtwara.
Do people hate each other? Because I see it as wasting time. Huh? Hebu sikiza mokora huyu. Ngoja, hii ni audio tofauti.
Wenga nduonete rũkũngũ ta ici, ũyũ no wonete rũkũngũ.
Niĩ ta mendie Ngai.
No tuonaga no
Ngwĩciria haro nĩ imũtindĩkagĩra.
Tũtikuga atĩ ona ndionete ni harĩa rĩu ndirenda gũtangĩria maũndũ maingĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ yake no aragĩthiĩ akĩnjĩkagĩra mĩaka
Mĩaka ya kĩ? Ya kagoti.
tondũ maandĩko marauga ũkorwo be a hearer not the doer. Nĩwanyita?
Rĩu niĩ ndĩ nduara.
We mũndũ ndori akĩandĩka atĩ.
The Duara. Aja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ati Tata Esi ametoa kireba. Ametoa kireba akaweka kofia. I think that particular photo hiyo ya Tata Esi kutoa kireba, ngoja nijaribu kuiscan. Watu wangu, ngoja nijaribu kuscan hii picha nione ni picha ya lini, because watu wanachunguanga tu picha majizi. Okay. Hiyo picha ambayo mnasema ati Esi ametoa kiremba akavaa kofia, hii ni picha ambayo alipigiwa Diani Beach. Ilikuanga on 19th, date 19th, oh, date 19 mwezi wa 3 2021. Ni ya kitambo. Tunataka nini za saa hii? Ngoja niwajaribu kuwatafutia kengine. Wadau, toka mimi nisikie hii story, I changed my whole things about Tata. Tata sio kamtu kazuri, tulikuwa nadhania ni kamtu kazuri trusted. Why? Ni kadevo. Kadevo. Mnasikiaga kadevo? Tata Ese ni kadevo. Sikiza hapa.
Arega kuoya moko nĩkĩ? Mimi sikuwa najua Trizah Zebed. Si ameamua twende nalo. Twende nalo guys. Sikuwa najua aka kashetani kanajifanyaka ati kanaitwa ati ni kamuibi. Sikuwa nakajua. Siku moja Trizah nilipatanaga naye nikiwa kwa Uber akitembea miguu na huku. Hii njia ya nini? Hebu kwanza nitoke kwa hii live yake.
Thimũ yakwa yahora.
Teheria, teheria. Si ameamua twende nalo. Chai ndio hii. Si Vikinaria waigane weiru twende kuona wewe coka kũu. Coka.
Hai. Huku vita haziishangi. Ati anafikiria atatutrend kila time. Trizah is a humble lady. Oh, okay, ninyi mnadhania ni humble. But according to me, I don't think Trizah is humble venye si huanga tunadhania. She is not. Beth Dego amesema stop fighting with kids, koge gogetura na mbara. What? Ungeandika kitu ingine saa hiyo hata iko off grid. Esi ameendea watoto wa Trizah hadi Mombasa ili wagawane. Okay. Oh, sorry. Lights zimetufanyia ile kitu. My guys, hauna bahati. Ama tuichape tu na giza hadi Yesu arudi. Oh, network error. That's it, wadau. I think we are going to end this particular video here. But before tumalize, lazima tumalize hii story yote. Alrighty, we are back like we never left. Stima ilikuwa imetufanya ile kitu, but you know what? There is another type of love of living off grid. But there, I am that particular guy who hates the hydroelectricity. I am more of a kind of the guy who thinks of investing, yeah, stima off grid. Huh? Sipendangi hii stima ya grid, hii stima ya kila mtu. I am a lover of solar energy or something to do with it. But because walisemanga lazima tutii sheria ya serikali, lazima tulipe kodi. We have to do what we gotta do. Okay. Najaribu kutafutia tulikuwa umeachia wapi. Where were we? Mashine dogo.
Wa hĩndĩ ya Valentine. Nĩ ndaimĩte cukuru ciakwa tondũ ndakiumĩte o kanitha na revival kũrĩa gwa Pastor Wawili na Niĩ ndaimĩte ihoya.
Mũhonoka nĩ aumĩte ihoya.
By the way, for your information, AC, Tata AC na Tata AC. Oja. AC na AC wawili na huyu jamaa mwingine anaitangwa sijui Shege wawili. Are they brothers? Ama? Because I don't know, I don't wanna know about that particular story. I can't. Ngoja. Hii mekora ilinunua gari mpya, kila mtu gari yake mpya mpya. Msijali. Ni do yenu. Shiko. Shiko Kariuki, how are you?
Wa, amukeni, amukeni, kimbieni Facebook. Wa tata esi. Ekau. Hii nimewekea ndio mjisomee. Now, as Wednesday 2 days ago, Trizah has not been in my house and I'm not aware of her whereabouts. She has not communicated to me and I don't know where she is. That decision she has made since the bond with her husband has grown stronger. If kwani alikuwa anataka wasirudiane? Niliwaambia andu mehumbĩkĩte karĩngĩti kamwe ndokebagiria. Sasa wewe rudi.
Funda. Nimecheki kuona hii story hapa. Ati Suzeida Kei anasema ndio mpate akili ya kuchanga changa zangu, acha nikule madadhi. Okay, wewe endelea kukula madadhi. Eh? Unaona watu wanaku Tata AC amesema hakupatiwa title na Wanja. That's why what she is saying.
But hiyo audio yake iko na kelele.
Sababu atarudisha hiyo title. Sina title. My people, sina title.
Hiyo audio yake si safi. Mtu anaenda kukulia chakula kwa garage. What do you expect? Hmm? Okay. Kuna story natafuta mahali tulikuwa. Kuna video hiyo tulikuwa mecheza. Aha.
Nobody hacked the account. Get that to your mind. Darasa tata situkaje.
No one hacked the account.
But in this world, never trust anyone.
Okay. No one hacked the account. The goat. Deleted by someone who had access to authentication code. It was deleted. Huyo ndio suspect, na suspect ni nani? Esi. Esi anakuanga na answer ya kila kitu. Kama Esi sio mkora, Esi ni mkora.
Atĩ marauga matiũĩ kũrĩa ndĩ. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma na mũreke therie kũrĩa niĩ ndĩ.
Okay. Okay. Tutulie. Najua tulipoteza stima, sasa tukapoteza network ya kila kitu. Hadi notes zetu za kucompare video za Telegram tumezilost zote. But meanwhile, wacha tuangalie hapa kama tutapata some particular information. Wadau, tutulie. Okay. It's hard to stay. Hi wadau, for your information. Nilikuwa naangalia picha zingine hapa eh. Hizo picha ni za tata ama ni za nani? Hey, hey. Juu nakuambia huyu ena inatita gui. Sasa Na ukiangalia utu tu viatu. Okay, ngoja tutoke huko haraka haraka. Nani ametupeleka Telegram? Kitu ambao on the other side, by the way, ni vibaya sana. Hatujasikia from Wanja Nyarari from this particular story. Eh? Kumeshikana eh. Na yeye sasa Wanja kazi yake ni kupost magojet huko. Hmm? Gojet mingi. Hmm? Okay, gojet. Na kuna kuanga na ule de mwingine wa madildo. Anaitangwa aje? Anaitangwa Suga Shambi. Na Suga Shambi siku hizi ameroast. What happened to Suga Shambi? Maybe alikosanga relevance. Okay. Naona kuna mtu hapa anauliza, Shore wa Spears kwani mimba ni ya ndovu hajaiza? Okay. Si tu host sasa tutajuaje? Alafu najua nasikia that ball, hiyo ball ya Shore wa Spears ni ya Kegis. Hiyo ball ni ya Kegis, ndio maana there is a lot of problems between Kiengei and the whatever you want to call it. Na kama huja check out our last story yenye tumepost about Kiengei, go and check it out. Utakuja kulearn a lot of things from that particular video. Kuna a lot of evidence yenye tu iko hapo in the open. Just imagine that. Yaani tunakufanyia research hapa. Naona Triza ameandika post leo. When you became a blessing, God will make sure that you always blessed in abundance and for the first time. Ana post picha akiwa na mondege ndege wake. I believe success is achieved by ordinary people kama mimi na wewe. Kaambia good morning. Nataka kuangalia hiyo because on that particular picture anaoneshana akiwa studio ya muziki. So nataka kuona kama ameroastiwa na mafans. Waithira Mwangi Official amemwambia hivi: usirudi kwa ng'ombe Mama Muraya, na kuonya sana Mara kwa mara naona anakutongoza. Alafu wewe ulisema ng'ombe zako mbili tunaendea lini? Ngoja tuone ng'ombe zake mbili wataendea lini. Ithena Munge amesema hivi, ameambiwa hivi. Siku moja tutakula 25th na ingine tukule 1st of 2026. Wacha mama Muraya arudi kwa kina ndoa akiwewe matua ni make. Okay, that's good. Unaitwa Mombasa. Aha. Najaribu kuangalia. Leo I think they have filtered. Wamefilter hizo nini. Lucy amesema hivi, Triza mamake Muraya. Let me open this down. You might need it later. It's not an advice. Zuku Baga, ask us what's on your mind. Unaona Carol Kim ameingia kwa hiyo upus ya your hubby and her coming out boldly speaks volume. Hii ni game plan ya Lunanera has said. Triza is just a naive woman like many others. She is enjoying the newly found attention. She finally feeling seen by the husband. He is acknowledged on her social media and it is feeding her. The woman is working tirelessly to actually... Okay, hiyo ni upusi, ni nonsense. What? Ate tuko hapa sasa. Wadau, kuna kitu hamjajua. Unajua ile gari ya nani? Ya Esi. Do you know wameirap? Na wamebra hapa nini? Tuko hapa kwa Mazda CX6. Pana, hii gari si CX6. Hii si CX6. Wacha tu zoom out tuone kata angalia hiyo image vizuri. It is a CX5. According venye tumezoom hiyo ni CX5. Okay. Karangu Muraya ameandika hapo una change na masaa. Amesema Nissan si mzuri na mimi nimesikia. Aha, unatuchanganya which is which ndio tujue tuna post nini. That is according to Esther. By the way, Esther kuna kaudaku yake bado hajatupatia hapa. Baubach. Ngoja tumtembelee. Hii gedhaa sasa ni ya kutembelea kabla niwaambie venye nimeona hizo video pale nini Telegram. So Esther Baubach ameandika leo hivi asubuhi. Alikuwa amejikasirisha asubuhi zikashuka, akaona hakuna kwa kuenda. Anataka kupea uncle tu do pressure. Next tutaona amenunuliwa boat. Nimelala ni dreams guys. Okay. Mkurugenzi wa wizara ya udaku ndio amefika nyumbani, lakini kazi kuna kitu ina make sense, kuna kitu natafuta kwa hiyo post yake. The woman's of the rescued empire has learned. Niliwaambia I know something you don't know jana. 24 elders get ready to go and correct your love. Chaguo ni lenu. Ask her to unblock me, we rescue her and do a big launch. Hai. Kuna hii story mbona mi hainimake sense? What is happening? Ngoja tutafish sahi tutajua. Ai haraka aje hata Karenzo alikaa kidogo. Okay. Triza has worked so hard to better herself. She is now a brand ambassador. Sijui. Okay. Yes, Kidore Sabusa. Keeping up with the Habakkuk. Hakutaka kuambia ukweli. Ati umekosea kidogo tu ni our, not my. You look beautiful, mine. Okay. Hii story nikaa nimeanza saa kuishika. Sasa, the woman of the rescued empire has run. Niliwaambia I know something you don't know jana. 24 elders get ready to go and correct your love. Chaguo ni lenu. That is referring to Carol Kim.
Here is another particular guy mwenye ametagiwa na Esther. Unajua Esther Baubach hakosangi kujua hii udaku. She is from the inside. Na ni yeye alikuwa anajaribu kureverse pesa ile siku. Msidhanie ni mtu mwingine. Esther alitoanga 100K through M-Pesa on that particular event. The next day, kwa hiyo list yote wale watu ambao walituma 100K ni huyo. So nani alikuwa anataka kureverse? Juu alikuwa ameumwa mahali, huh? Amefinywa kidude ni Esther. So Esther Baubach ni yeye alikuwa anajaribu kureverse. Wakati mnasikia kabisa maji ya kureverse. Juu alikuwa ni Esther alikuwa na kuwa referred to. Alijaribu kureverse the money. Wenye wanasemanga hizo pesa labda ni za SC. SC hakutoa pesa, alisema ametoa 124. But what do you think? SC atoe pesa? Ulikuwa umempatia? Ulikuwa umempatia. Okay. Shokora wa Nairobi tagged Esther Baubach in this particular post in his wall, daring him kama awachilie voice notes. Esther told her, sasa mbona amembroke kaka Brasa, hapana tambua blackmail. Mkimuona mwambieni VN4 evidence. Anataka akuuzie uoga ndio umlipe asiachilie. Nadhani wewe ni wa kununua. Okay. Uri urari Shokora wa Nairobi ndaigua ukigweta handu. Wewe wewe. Toka ulete hizi recordings na nisikie mlikuwa mmepanga aje shetani hii. Leta hiyo video nataka kuisikia. Mtaacha kuongea mambo hamjui just for the sake of doing so. But mi nasikia hiyo jina Ngomeno ikitest vizuri, yani ikisound vizuri. Mwaki wa washuka ucio ni mwana munene tigana nake. Okay. Tigana nake, tigana nake. Esther Baubach, tigana wewe wewe wewe. Okay. I know something you guys don't know and information is power. Nitaacha muumwe na vichwa kabisa alafu niwaambie. That call made a whole difference in this whole thing, especially because now I know the truth. Kinyera ohau. Kinyera ohau. Kana huko na hizo ma information zako. Okay. Nilisema bibi ya tajiri atalipa loans with her saving, where tajiri is taking all the glory. Emotional battalion came for me. Yetu ni macho. Next thing she did. Okay. Hizi tunataka comments za inner house. Wacha tutafute. Kuna ka message nilikuwa nimeona ya WhatsApp group fulani. Kilikuwa imesema hivi. Ilikuwa kind of a meme but ilikuwa kwa WhatsApp fulani ya Wakikuyu tu. Ilikuwa imesema sisi Wasapere tunakuanga madoanzi mbaya. The minds are only revolving around. Anasema hivi, anaitwa Otarota. Wasapere wamekuwa madoanzi mbaya. Their minds are not revolving around. Their minds are only revolving around the Turban guy, Dama, Kingei, Baby Top, Triza, Wanja, Nyarari, Samidoh, and such nonsense. That's all they discuss 24/7. Yesterday, while most Kenyans were watching the documentary Brad, BBC, the Murima people were busy talking about this nonsense. In the next election, we might be losing to Kasongo. Okay. Okay, nimeangalia venye mnataka kumaanisha. Unasema Wakikuyu saa hii hawaongei kuhusu siasa. But sometimes it happen. Triza mamake Muraya. Baba Muraya, mimi naenda na gari gani? Demio, mama Muraya, si gari zote ni zangu. Hakuna ya mtu. Hii nayo imetoka kwa jina gani? Aki. Hii nayo imetoka kwa jina ameandika gangu. Baadaye andike langu, ameandika gangu. Letwa gakwa.
Karĩtwa gakwa. Okay. My view is, why all this love bombarding all of a sudden? Something is cooking. So, wadau, kuna kitu nataka tu discuss ndio ya mwisho hapa. Before tuachilie ni nani kaweka nudes pale Telegram. Aha. Mchezo ya town. Magi Mamushka amesema hivi. Mchezo ya town, maybe she bought it with the money that she got from netizens. All these must be... These people must seek attention to keep you glued to their pages. The more drama, the more traffic, the more the endorsement. That's a nice one, that's wise. Zipi Kuria anasema mtu na kazi kubwa hapa ni Baba Muraya ako baba aka Baba Ariana. He has keep freshing. Okay. Mmesema nitulie ati nasoma hizi comments kama okay. Zipi Kuria anasema shida ni aitane Mama Ariana kwa Mama Muraya. She is Karangu's second wife. I love my Diranyita sishiki. Na mjue Baba Muraya anaitwa Baba Ariana pia. Okay, Baba Muraya, Baba Ariana, whatever the case. Balake ni maconman. But what I'm going to say about Carol Kim, I think Carol Kim, she's good. She's dope. Sionangi shida ya Carol Kim. Kana kwanga kametulia tu. Kai gai gai. Na kamepandisha aje saa hii ma followers? Kako 110K followers on Facebook. Juzi juzi tu alikuwa 70K. Yeah. Ameandika hivi, leteni hizo orders, I'll drop my egg. You feed the chickens where the eggs are yellow, half yellow yolk. Hi. Vizuri sana, my babies love them. Okay. Why? I love my husband in Jesus' name. Okay. We. Anaitwa Carol Kim. But I love Carol Kim that hapendangi drama. Sijai muona kwa drama nyingi hata mkijaribu kumdrag. I think she is a little bit wise, huh? Busy reading your comments. Hula tete must be happy man. Unakumbuka ile kaimbo ya hula tete? Hula tete. Kalikuwa kanaimbo ati nenda hula tete. Naenda hula tete. By the way, hula tete in Kikuyu inamaanisha hivi. Hula tete ni asubuhi mapema. I think saa 9 ya asubuhi. Saa 9 thaa 9 cia kiroko. Hiyo ndio inaitangwa hura tete. Hura tete. Hura tete. Mimi sio dwanzi, mnadhania mimi ni dwanzi? Hapana. I know a little bit of Kikuyu. I love our wives in Jesus' name. Okay. Hey. Karo Joraga oga riu mani. Okay. Kwa nini anakuua? Hapo hakuna kitu important. Tumalizie na hiyo story ya AC. So, kuna mtu ameachilia nudes zake AC pale on Telegram. But ukiangalia hizo video vizuri, mi naona ka ni AI. Unajua mlisemanga tusema kila kitu ni AI. Kila kitu ni AI. But hizo video ni za Mukorino surely. Ni za Mukorino kabisa. Hakuna venye tunaweza mtetea kwa hilo. Kama alikuwa mtenda dhambi ni mtenda dhambi. And it's not going to change. So, ladies and gentlemen, I think that's it. My good name is Santori Jenga. And this is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa paa, si kesho pia ni siku. Bye bye. Na kama hujawatch our last video about Kiengez na his wife ni wapi alitoa black eye, you need to watch it. Ati Dama amesema hivi, ukiona umeanza kugoja text yake na kuangalia last seen yake, jua umeanza kupoteza mwelekeo wa maisha. Na waigua we toguo riu.
Toguo rĩu. Kila kitu ya Dama lazima ikuwe na toguo rĩu. Okay, kuna kitu sija notice hapa, ama tuache tu sija notice. Kuna kampuni mbili zinatucheza hapa. Unajua ile kampuni ya Shule wa Spare na ile, so wacha niwapeleke kwa hii ni chini ya carpet. Unajua ule madamu anaitangwa Trizah, bibi ya Karangu, Mama Muraya. Mama Muraya kuna kajamaa alikuwa ana advertise. Sijui kalikuwa kanaitwa Kali Kali Kali. Malizia hiyo jina. Ni kafundi fulani. Do you know? Hiyo shop yake ya Kali yenye ilikuwa ina advertisiwa, that shop belongs to Dama. So Shule wa Spares, hizo kampuni zote zilikuwa zake mbili. Ndio maana kwa event mulipiganishwa vichwa mkidhania kulikuwanga na mafundi wawili wa simu wanasumbuana. Na mlikuwa mnauliza mbona bana ya Dama ni kubwa sana kuliko hizi kampuni zingine huko, because Dama sponsored the event. Tumeshikana hadi hapo. Hiyo ni story ya chini ya carpet. Sikuwa nikuje kuwapatia udaku, but anyway, tutakuja kulipua hizo in the one of the next video. Maybe, maybe yes, maybe not. Tuonane. Bye bye.
Haya, nani? Hebu leta ile nini kitu nikutolee hizo vitu nikuonyeshe. Ati nikukonere. Ah, ndeke itukenage rimwe tondu riri wakua nĩ wona. Tata konyuire. Guy, imagine mimi nakuanga hivyo. Hivi sasa ndiko nomo, ndipo nikiwa nomo kabisa, alafu unajua uko mweupe. Mwili reke jeshi alafu mumenye ni ndi mweru. Ni ma ndi mweru. Hana kaembe gaka gege keruite wega. No kaembe ndiroyaga nacio. Jakes, ni focus. Jakes, nimefocus sasa. Anituanishie ututugamu tubaki moja moja kuna zenye nitaleta nini kwa frame. Jakes, I'm here now.